Ni kisa ambacho kiliwaacha wakazi wa kijiji hichi cha Merikwa vinywa wazi na huzuni mkubwa.
Vile alichukua hiyo kisu na akanisimamia, akatoa macho ni kama ule mtu wa pepo. Akaniambia leo yangu na wewe imeisha kwa hii nyumba. Nataka kukufa na wewe pia utakufa.
Kulingana na Beatrice, mamake mtoto, mzee wake ambaye ni mwendeshaji bodaboda alikuwa mwenye kisirani sana hapo jana, jambo ambalo lilifanya kuwa na ugomvi asijue lingesababisha kifo cha mwanawe mchanga.
Akachukua kisu ndo akanidunga hii hapa. Vile alianza kunidunga natoa hivi akadunga kwa mtoto hapo chini. Vile alidunga mtoto ndo kisu ikafunjikia kwa mtoto, matumbo ikatoka nje. Akachukua kisu ingine. Vile alichukua kisu ingine ndo akanidunga sasa hii ya kichwa. Akadunga hii ya mkono na yeye mwenyewe akajidunga ya kifua. Na akarudi akaanza kuna yenye alikuwa anadunga tumbo naye. Sasa mimi ndo nikashika hii kisu. Nikipigia nduru nikiambia majirani mkuje mniokoe, hata kama mfunga mlango mpige tu mlango ifunguke. Wananiua. Ndo majirani pia wakapiga mlango na mimi pia nilikuwa nang'ang'ana na yeye na hii kisu ya pili. Vile ning'ang'ana naye akaona mlango anapiga inafunguka. Ndio pia akatoka, alikuwa ameshatoa longi. Yaani anakaa ni kama mwendo wazimu. Sasa vile aliona wanafungua mlango, ndo vile pia nilikuwa namvuruta hiyo kisu. Akatoka akaruka akaenda kwa malazi akavaa longi. Ndo akarudi, ndo pia nikapata hapo nini nikakimbia nje. Na mtoto mwingine pia mkubwa akakimbia, lakini mdogo alikuwa ameshamuua.
Kulingana na majirani walioshuhudia kitendo hicho, wamesema kuwa mwenda zake alikuwa na kisirani tangia wahamie katika kijiji hicho yapita wiki moja sasa, huku akidokeza kuwa ni kana kwamba alikuwa akitumia madawa za kulevya.
Mimi nilikuwa natoka kwa bafu mpaka hata venye nilitoka nikaenda Tanaka, nilienda na taweli. Nikastukia jirani mmoja anakuja hapo, akasema Majamali kimbia, ule kijana Mlalo anafanya nini? Anaua bibi. Kweli kukuja tulipata huyu kijana amekaa kwa miguu za kitanda na mtoto alikuwa amelala hapo chini. Tukaanza kupiga nduru, majirani wakakuja, tukapiga mlango, hata hakuwa anataka kufungua hiyo mlango. Tukapiga mlango tukaingia, tukapata mtoto amelala hapo, matumbo ziko chini. Sasa kuna mtoto wangu kijana ndiye alichukua huyo mtoto, akapatia tena kijana mwingine hapo wa jirani. Mimi nikachukua mtoto. Wanaume, aki wanaume jamani, pia sisi tumezaliwa tu kama nyinyi. Ukiona kama umekosana na mwanamke wako, tafadhali toka, nenda shughuli zako, utarudi kama hasira imeisha. Ameua huyo mtoto vibaya, haki ameua huyo mtoto vibaya. Mtusaidie tu haki, sisi wanawake tunaumia, tunapitia.
Jambo hili limekashifiwa vikali na wanabodaboda katika eneo hili, huku wakiomba serikali kuwajengea eneo la kurekebisha tabia, ukipenda rehabilitation center, ili visa kama hivi visishuhudiwe hapo mbeleni.
Mimi kitu ningeomba serikali ya kaunti kuhusu vijana wa bodaboda, vile mimi naendesha pikipiki nao kwa barabara pale, sijui imekuwa vifuli gani ama ni mapepo gani. Unaweza pata kijana vituko anafanya kwa barabara pale, hata akiingia nyumbani ndio vile vile vituko. Mimi kitu ningeomba serikali ya kaunti hii chini ya uongozi wa Mheshimiwa Ojaamong, hii ni boda. Ninaamini ya kwamba vijana hawa huwa wanafuga ng'ambo kule, wanakunywa mabangi, makuberi. Sasa ndio unaposa sasa mtu akitoka huko akirudi nyumbani, baada ya elezea hata bibi ya kwamba hajafaulu, ni kuanza wo na bibi. Mimi naomba serikali ya kaunti hii ituletee shule ambayo inaitwa Rehabilitation Center hapa Busia County, so that uongozi wa chini wa Eric Makoha, mtu kama atajisajili kuwa bodaboda afike kwa ofisi, na ikiwa kwa mwezi mara moja apimwe kwanza, tupate kuwa anatumia dawa za kulevya ama atumii dawa za kulevya, ndiposa apate ruhusa ya kuendesha bodaboda kwa barabara.
Tumetaka tumtoe kwa mikono ya askari, lakini maaskari kwa sababu wako na bunduki wametushinda. I cannot entertain such nonsense, my friend. Naomba serikali yetu ya kwamba kitu kama hiki kikitokea na mjue mtu ameua mtu mwingine, huyo mtu muache dunia imfunze, muache sisi binadamu tumalizane naye, because mkimweka akienda kotini, ataenda kotini, aenda kutolewa kwa bondi tena, ile damu ya mauaji yenye ako nayo anaenda kuua tena mwingine mwenye ako innocent. So the best option ni tit for tat, auwe na yeye pia auawe.
Kwa sasa mwathiriwa anaomba serikali kumsaidia ili aweze kupata matibabu, huku miili ya mwana na mzee huyu zikiwa zimehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya Tanaka mjini Busia. Bulan Msindi, HLC TV.